Anaitwa Witness Ayo. Huyu ni dada ambaye sasa hivi ana miaka 10 akiwa anafanya kazi ya kuendesha magari, na mara ya kwanza anasema alianza kwa kuendesha gari ndogo aina ya daladala, lakini sasa hivi anaendesha mabasi makubwa ambayo anafanya safari zake kutokea hapa Arusha kuelekea jijini Dar es Salaam.
Na yenyewe nimekutana na mbuzi wengi, ni wengi wanavuka barabara. Nimeshika breki kidogo tu wakapotea ule usawa wangu, alafu nikasema hiki ni kitu gani? Namuuliza kondakta, kumbe kondakta hajaona.
Ni miaka 5 tangu Ayo TV pamoja na millardayo.com ifanye naye mahojiano maalum kueleza kuhusiana na maisha yake, lakini leo sasa ni siku nyingine kuweza kufahamu, kwa sababu yeye amehama kampuni ambazo alizokuwa akifanya kazi, ambayo anatoka hapa Arusha usiku kuelekea kule Dar es Salaam.
Kuna abiria anaingia sema, "He, ni mwanamke, mbona washaanza kunitia wasiwasi usiku huu?" Akashuka kabisa akasema siwezi kwenda na hii gari kama ni mwanamke anaendesha. Mimi nilianza kuendesha. Kwanza nilianza na gari ndogo ya babangu. Ilikuwa ni taxi in short. Sasa yule dereva wake alikuwa akimleta nyumbani, baba akiingia ndani labda anakunywa chai au anafanya nini, namwambia dereva naomba niendeshe kidogo, ilikuwa ni manyo 505. Basi naweka namba 1 naenda, nikipata kuweka 2 hivyo nitaishia hiyo hiyo, atakuja tena kesho. Basi mimi ni kazi ambayo nilikuwa napenda sana udereva. Iko kwenye damu kwa sababu yani ukoo mzima watu ni madereva wote, sijui ilikuwa ni nini kwa kweli. Ya, basi na mimi nikawa napenda, iko kwenye damu yangu. Nikajikuta natamani sana niwe dereva tena, mimi nataka gari kubwa sio ndogo. Kwa hiyo zile nilikuwa naendesha tu, lakini mimi nataka gari kubwa hivyo. Basi nikawa naendesha, nilikuwa nauza mafuta petrol station. Kwa hiyo ile nikiweka mafuta kwenye gari ya mtu akijichanganya tu akaenda chooni, nasogeza gari mbele kidogo, atakuta nimeitoa kwenye pampu. Basi kidogo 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 nikajifunza, nikajifunza, nikaweza. Nikaenda shule, nikachukua cheti, nikapata leseni, nikawa naendesha daladala. Nilikuwa nakaa nilienda mkoa wa Mwanza. Nikawa naendesha daladala toka Tanganyika basi Buhongwa hadi Misungwi. Kidogo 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 hivyo nikawa naenda naenda naenda, maisha yanabadilika, unajua kule sio kwetu. Nikarudi zangu Arusha 2008. Kurudi Arusha nikawa naendesha, nikaenda hapo stendi nikajitambulisha na nini ile sasa wanatamani kujua ni dereva kweli, ni dereva kweli. Nikaa nasogeza kidogo kidogo, hebu sogeza hivyo hivyo, nasogeza nasogeza. Nikapata gari, tajiri mmoja akanipa gari, nikaa naenda Moshi Arusha.
Gari aina gani?
Costa. Nikaa naenda Moshi Arusha. Moshi Arusha nimekaa kidogo, nikapata basi. Hiyo basi pia ilikuwa inapiga Moshi Arusha. Nikasogea nikasogea na ile basi na ile basi kidogo, nikahamia kwenye malori.
Kipindi hicho unaendesha haya mabasi, daladala pamoja na mabasi, ulifanya kwa muda gani?
Kwenye zile daladala nilikaa kama mwaka. Ndio.
Ehe, ukahamia kwenye malori gani sasa?
Nilikuwa naendesha Scania 113 gia 12. Ndio. Natoka Nairobi kwenda Dar es Salaam, Zambia hadi Kongo.
Na kipindi hicho tayari ulishaenda shule ukasoma ukapata na leseni kabisa.
Ndio. Basi nilivopata ujauzito nikajifungua, sikurudi tena kwenye malori. Sikutaka, maana nilikuwa nateseka sana kule. Hasa boda na kule Kongo, mimi sikupenda ile hali. Sikurudi tena. Nilivyorudi hapa stendi, basi nikawa nimejikita kwenye mabasi moja kwa moja. Mimi kila unayemuomba anakuambia utaniletea kesi na serikali, labda nikupe lori. Siwezi kukupa basi, utaniletea kesi na serikali. Ilikuwa inaniuma. Hadi unafika mahali unakufuru Mungu kwamba kwa nini nimezaliwa wa kike, lakini saa nyingine unasema Mungu nisamee, siwezi kujua mpango wako. Lakini kiukweli unakrashiwa, yani mtu anakufukuza hata huko hadi kwake.
Mara ya kwanza kukabidhiwa gari na ilikuwa na abiria wangapi?
Ilikuwa na abiria 53. Ndio.
Na ndio ilikuwa mara ya kwanza. Ulijisikiaje?
Kiukweli nilifurahi. Sikuamini hata. Nilifurahi sana. Hata watu pia walikuwa hawaamini. Unajua watu wanadharau wanawake na kuwaona kwamba ataweza, ataweza. Hata sasa hivi tu kuna abiria ambao pamoja na uzoefu wangu, kuna abiria anaingia sema, "He, ni mwanamke, mbona washaanza kunitia wasiwasi usiku huu?" Hivyo. Lakini unanyamaza, ile kitu inakuuma. Unajua uchawi wa mwanamke ni maneno. Mwanamke akiambiwa maneno makali unakwazika, unavunjika moyo, lakini unanyamaza, unapotezea.
Okay. Ilishawahi kukutokea mtu ameingia kwenye gari akakuona wewe ndo dereva akaongea neno ambalo lilikukera?
Tena akashuka kabisa, sio kunikera tu. Akashuka kabisa akasema siwezi kwenda na hii gari kama ni mwanamke anaendesha.
Alisemaje alivyoingia?
Mimi alinikuta nimekaa kwenye steering. Yeye akakaa siti namba 1 hapo. Akauliza, huyu ndo dereva wa hii gari? Akaambiwa ndo. Nilikuwa mdogo mdogo sana. Akaambiwa ndio, akasema siwezi kwenda na hii gari. Akanyanyuka akashuka chini, akakutana na kondakta. Kondakta akamuuliza, mzee vipi unaenda? Akasema kama ni huyu dereva anaendesha gari siwezi kwenda. Yule kondakta akajiongeza akaniambia, hebu ondoka hapo kwenye steering wewe. Unakaje kwenye steering wewe? Hebu sogea hapo. Akaingia kijana ambaye sio dereva, ni mpiga debe. Akakaa kwenye siti. Anapiga resi tu, hata kusogeza hawezi. Yule mzee akasema hapa sawa, akakaa. Gari imejaa, yule kijana alishuka kama mshale, nikaingia kwenye siti nikafunga mlango na kuondoka. Anasema nishusheni, tukamwambia hatuwezi kushusha hapa getini, tutaandikiwa faini. Moja kwa moja tukaondoka. Alikaa hapo akanyamaza kimya. Lakini tulipofika mwisho wa safari akaniomba samahani, mwanangu, unajua siku ni ile kutokuwa na kuamini tu na wasiwasi. Nikamwambia mzee, mimi nimeshazoea, uwe na amani. Ila ndio changamoto ambazo napitia nyingi.
Okay.
Hata wanawake wenzako tu wamama wanakuwa hawakuamini, wanakaa kwa wasiwasi, lakini akishaona umeshaenda ananyamaza. Mwisho wake akishuka anakwambia nashukuru asante, nashukuru asante, hivyo basi unanyamaza.
Uzoefu wa muda gani sasa hivi kazini kwenye mabasi haya?
Kwenye mabasi, kuwa kwenye mabasi kabisa, achana na magari mengine mengine, miaka 5 inafika. Ndio.
Miaka 5. Hapa katikati kuna kipindi tuliona haupo kwenye mabasi. Uliamua kupumzika au uliamua kutokujihusisha na mabasi mpaka sasa hivi tumeona umerejea tena?
Hapana, ni changamoto za makazi tu. Ndio. Unakuta tajiri anakukataa bila sababu ya msingi, huelewi, hakupi chansi ya kukujielezea, umwambie shida ni nini au ni nini, anasikiliza wana wale wapambe wao. Kwa hiyo akimwambia kitu hata kama sio cha kweli, hatataka kujua ilikuwa ni kweli au ni nini, ilikuwaje, anakuleft tu kwenye grupu
Ilishawahi kukutokea hiyo ya wewe kuondolewa kazini katika moja ya kampuni ulikuwa unafanya kazi ikakuumiza sana?
sana.
Ilikuwaje?
Wakati unaendesha gari, abiria kama anaangalia labda status za simu, abiria amekaa hapo, redio inaongea na yeye sauti inakuwa ni kubwa ya kwake kwenye simu. Mwambia samahani, naomba upunguze sauti kidogo. Kondakta akaniangalia, akanitumia message, akaniambia usimfokee abiria. Nikamwambia sijakuelewa kaka, sijamfokea. Nimwambia tu apunguze sauti kidogo. Sasa tajiri anakuambia abiria akiwa anaangalia status, anakusumbua na kelele, wewe vaa earphone usimsikilize. Siwezi kuendesha gari alafu nimevaa earphone. Mimi sijasoma hivyo. Nimevaa earphone, siwezi kuelewa gari imebadilisha mgurumo ama kuna kitu kimetokea, yani siwezi. Siwezi kufanya, yani simu na gari na mimi. Kwa hiyo yani unakutana na vikwazo ambavyo yani inakuumiza kwa sababu tajiri anakuchukulia kama takataka. Yani anakuvaa moja kwa moja kama vile yani wale watu wake ni muhimu kuliko wewe ambaye amekukabidhi chombo chake.
Kwa hiyo walikuchongea ukaondolewa kazini.
Yeah, unanyamaza, unamuomba samahani lakini hakuelewa, anakuambia abiria wanakuchukia na hata wafanyakazi wenzako wanakuchukia. Nikamwambia sawa.
Fanya safari zako za kwenda Dar es Salaam usiku, wewe mwenyewe ndo ulipanga kwenda usiku au kampuni ndo imekupangia sasa wewe unapiga safari za usiku?
Magari mengi yanaenda usiku, kwa hiyo huwezi kuchagua ruti kwamba nipangeni mchana. Na ukiangalia pia hata matajiri wameshakukataa, tajiri anakuambia usiku ni changamoto, utaletea kesi na serikali kwa mwanamke sitaweza. Sasa nimepewa huku abudi, basi nimepata ruti ya usiku, tunapambana nao wanaume hivyo.
Unapokuwa labda unaendesha gari, kuna abiria wengine kama ulivyosema kwamba huwa na hofu, lakini kuna wale wengine ambao wanatamani kuendeshwa na mwanamke kwa kujua kwamba watafika salama, lakini safari itakuwa ya uhakika. Hao pia nao unakutana nao na wanakupata zawadi wakati mwingine.
Zawadi, watu ni wagumu. Akikwambia tu anashukuru na wewe unasema asante. Huwezi kulazimisha tipu.
Wewe umefanya kazi kwenye makampuni mbalimbali na umefanya safari za usiku na za mchana. Sasa hivi ni usiku. Kuna utofauti gani?
Utofauti uliopo kwa mchana na usiku, Sijaona tofauti kubwa sana, ila tu usiku kumepoa, hamna mambo mengi. Ndio. Ila mimi napenda ruti ya usiku. Napenda kuendesha gari usiku kwa sababu sichoki. Mchana unachoka sana. Yaani ukijumlisha jua au ukijumlisha kuchoka, yani sijui nikuelezeje. Yeah, panakuwa ni mbali, lakini usiku unakuwa uchoki.
Wewe ni dereva ambaye umefanya kazi kwa zaidi ya miaka 10, umeendesha daladala, umeendesha malori, lakini pia umeendesha mabasi na mara nyingi wewe umekuwa ukifanya usiku. Tumekuwa tukisikia kwamba usiku kuna mambo mengi sana, labda barabarani unaweza ukakutana na mtu unamuona kabisa, lakini ukipita haumuoni. Ushawahi kukutana na kisa chochote chenye viashiria hivyo?
Nimekutana nayo. Mtu ananifuata kabisa hivi usawa wangu. Amevua shati kavaa suruali peke yake. Namfuata kabisa, namfesi kabisa. Namkwepa kidogo, lakini nikiangalia kwenye side mirror huku sioni kitu tena. Jana yenyewe nimekutana na mbuzi wengi, ni wengi wanavuka barabara. Nimeshika breki kidogo tu wakapotea ule usawa wangu, alafu nikasema hiki ni kitu gani? Namuuliza kondakta, kumbe kondakta hajaona. Nikanyamaza. Maana ukiongea abiria watashtuka, alafu hamna kitu achoona, watasema una labda dereva amekuaje hivyo.
Ilikuwa saa ngapi hiyo
Ilikuwa saa 7 usiku ndio.
usiku?
Nikasema mbuzi wametoka wapi usiku huu? Wamefuatana, ni mbuzi wengi. Alafu tena akabaki mmoja mweusi barabarani. He, nikuja kumuona hapa. Aise, ni mambo ya ajabu bro, yani. Acha, yani acha kabisa. Alafu vilikuwa ni vidogo vidogo vingi sana. Kondakta hajaona kabisa.
Uliposhika break
Yaani nimeshika tu mara moja tu pap.
na alikuwa mbele,
Wakasambaa hivi, wakapita hivi wote. Alafu akabaki mmoja pale. Sikuchengesha ndani, yani sikutikisha gari. Wale wakawa wameenda hivi, lakini sasa mimi yani nilibaki nashangaa kwa sikuangalia. Maana magari pia yanakuja kule hivi. Bro, kuna mambo ya ajabu. Mtu anakuja hivi, anakuja usawa wa kondakta. Anakuja usawa wa kondakta hivi, alafu sasa kuna lori linakuja mbele. Nikasema huyu wacha nimpasulie kule kule kuliko nivaane na ile lori. Au muoni tena yule mtu.
na ni maeneo gani sana sana
Hiyo ya watu ilikuwa hii mitaa ya hiyo niliona watu ilikuwa mitaa ya kutoka Makanya kwenda mpaka Hedaru.
unadhani walikuwa ni mbuzi?
Mimi siamini uchawi, lakini sasa tusemeje? Sielewi kwa kweli. Ndio.
Na mara nyingi matukio ambayo umewahi kukutana nayo majira ya usiku huwa ni kuanzia kwenye saa ngapi?
Kuanzia mida ya saa 7 hadi saa 9. Watu wamelala wote, huko peke yako. Na ukishika breki ile za kupaniki, unasikia jamani! Yaani wanaona kama na wewe ulikuwa umelala, lakini hawajui ni nini kilikuwa kinaendelea. Ndio. Yeah. Ukikuta wamama wamepangwa hapa mbele ni tatizo. Unajua wamama wana panic, wanaona kama unataka kuwaua wakati wewe pia una roho. Kidogo wanaume wanakuaga wastahimilivu.
Okay, tukiwa tunamalizia, umesema kwamba umefanikiwa kupata mtoto mmoja. Vipi, una familia, labda umeolewa?
Hapana, mimi sijaolewa. Baba yake yule mtoto alifariki pia. Alimwacha na miaka 2.
Pole sana.
Ndio.
Na sasa unatafuta mchumba au umeamua kupumzika tu sasa?
Kaka, mchumba na haya majukumu, da, sidhani. Kwa sababu watu wa umri wangu wote wameoa.
Una umri gani?
Sidhani. Mimi nimezaliwa 86. Sasa mtu wa umri wangu hakuna, kila mtu ana mke wake na nini, na rika langu sidhani kama kuna ambaye hajaoa. Ukipata ambaye anakuhitaji ni mdogo kwako. Hiyo sasa hiyo biashara mimi siwezi. Kwa sababu hatutaendana akili, yeye bado ana mambo mengi, mimi nina majukumu ambayo hawezi kuyafikiria pia.